Tulia basi. Naomba nisikilize kwanza. Tulia, tulia, tulia. Narudieni tena. Timu zote ya Giant, timu zote ya Giant, Simba na Yanga, miaka ya nyuma zilikuwa safi, sasa hivi zote hamna kitu. Hamna cha Simba, hamna cha Yanga klabu bingwa. Goli la penalti lisiwape nguvu bado. Yanga imefeli, Simba na yenyewe goli la penalti ni bado.
Lakini wamepata pointi 3 na muhimu wa mashindano haya ni pointi 3.
Ndio pointi 3 sikapata. Pointi 3 kapata. Lakini bado Simba ni Giant, lakini bado kafungwa la penalti. Asitegemee kwenda klabu bingwa kuchukua. Yanga ndo atachukua kwa kuwa Yanga kapambana, lakini wamempokonya kidogo. Ila washabiki wa Simba, mimi ni mzee wa kuweka hadi. Tulia basi. Mimi ni mzee wa kuweka hadi. Mimi mkinikata mkono nitakula na nini? Oya, washabiki wa Simba. Mnisamee bwana, sawa? Mwarabu mweusi, William wa Simba, unasikia? Sikiliza. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba. Serikali yetu ya Jamhuri, mnisamee. Sikiliza. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina amani, mkinikata na waua. William wa Simba unisamee. Nimeweka ahadi ya kukatwa mkono. Ubaya ubwela. Ubaya Ubaya nini?
Ubaya nini?
Naomba mnisikilize. Mimi nimeweka ahadi ya kukatwa mguu. Ila mkinikata mguu nitatembea na nini?
Nakata mkono.
Naomba mnipige makofi. Haya makofi. Mnisamee. William wa Simba yuko wapi?
Hayupo.
William Emmanuel Mwele anauza mahindi kwa hapa Manzese.
Hapa yupo
Naomba mnisamee baba. Sitaweka hadi tena. Nasikia? Timu itachukua ubingwa ni Yanga na timu itachukua kombe la klabu bingwa ni Yanga. Simba mchukui chochote, kama mnaniona ni mniue. William wa Simba chukui chochote. Sawa? Naomba mnisamee. Naomba mnisamee. Na mrudi tena. Sitaweka hadi tena.
Huyu ni Pacome wa Yanga akiwa anaomba msamaha mbele ya mashabiki. Akiwa anaomba msamaha.